Okay, katika kipindi cha leo tutaangalia namna gani ya kwenda kuunganisha akaunti yako ya broker na soko ambalo soko linafanyika kwenye platform inatambulika kama MetaTrader 4 au MetaTrader 5. Hizo ndo platform ambazo ndo soko lenyewe. Kwa hiyo kuna namna ya kuunganisha akaunti kutoka kwa broker wako kwenda sokoni. Utakachotakiwa kufanya cha kwanza ni kuingia Play Store na kudownload app inaitwa MetaTrader 5. Hii hapo unayoiona. Hiyo ni MetaTrader 5. Unaweza ukaandika MT5 pale Play Store kwenye kusearch, itakuja yenye picha kama unayoiona hapa. Baada ya hapo utaidownload, na ukisha download utaifungua. Itafungua kawaida, kwa vile ndio mara kwa kwanza inaweza kukuletea option kidogo kidogo za kujisajili, lakini itakuwa haina vitu vingi. Baada ya kufunguka, ukija hapa chini, leo nitakufundisha tu namna ya kwenda kuunga account, lakini kipindi kinachofuata nitakufundisha pia namna ya kutumia hii platform. Ukija hapa chini hizi ni button zina maana yake. Kuna hii ya kwanza inamaanisha trade, hii ya pili ni chart, hii ya tatu ni oda ambayo umefungua, hii ni story ya oda zako. Hapa ni kwa ajili ya kupata taarifa, na hapa ni message zinazokuwa zinaingia. Na unavyoona hapo juu kuna kisehemu nazungumzia hapa juu, kuna kisehemu kimeandikwa jumlisha. Sawa, kuna kisehemu kimeandikwa jumlisha hapa juu. Hichi hapa nachokizungumzia, hichi hapa. Hichi kilichoandikwa jumlisha, unapotaka kuunga akaunti unatakiwa utumie hichi kisehemu ambacho kimeandikwa alama ya kujumlisha. Tutakachokifanya sisi, utabonyeza hicho kisehemu kilichoandikwa alama ya kujumlisha. Baada ya kubonyeza, itakuja sehemu ya search kama unavyoiona hii sehemu hapa. Hii sehemu ya search ni hapa. Kuna sehemu ya search. Sawa? Hii sehemu ya search itakayokuja hapa juu, unachotakiwa kufanya wewe ni kuingiza jina la broker wako. Inategemea na broker ambaye unamtumia, kwa sababu sisi tunamtumia broker wa anayefahamika kama XM. Hapa uta search kwa kuandika XM. Utaandika XM, itakuja XM Global Limited, utaichagua ya kwanza. Baada ya kuichagua, wakati umefungua real account pale kwa broker, alikutumia email. Ile email ilikuwa ina namba za account yako ambayo utaitumia kwenye MetaTrader 5 na pia na password ambayo umeitengeneza. Kwa hiyo utakachokifanya hapa juu utajaza namba ambazo ulipewa kule kwenye email na broker wako alizokukabidhi. Hapa chini utajaza password ambayo uliitengeneza, na hapa kwenye hii server utahakikisha iko server hii hii ya MT5 2 ambayo ni real. Alafu hichi kialama cha hapa chini cha kuweka kitiki kwenye kibox, hakikisha hicho kialama kipo ili kile unapoingia kwenye platform usihitajike kulog in. Baada ya kujaza hizo taarifa, utabonyeza hii alama iliyoandikwa log in, na hapo utakuwa tayari umeunga akaunti yako kwa broker. Na kama unavyoona, nikirudi hapa baki, ngoja nirudi hapa baki uweze kuona. Nikirudi baki, nikirudi tena baki, utaona kuna akaunti mpya hii ambayo ipo hapa. Hii akaunti ni mpya, nimefungua kwa ajili ya kuweza kuwaelekezea. Hii unaiona ni akaunti mpya hii. Kwa hiyo baada ya kulog in, account yako itakuja hapa juu, itaonekana hapa juu kama inavyoonekana hii. Hii demo hapa, kwa vile utakuwa umefungua mara ya kwanza, demo itaonekana hapa, lakini account yako itakuwa imeonekana hapa juu. Account iliyoko hapa juu ndio inakuwa inafanya kazi kwa muda husika. Na kitu kingine, ukija hapa chini kwenye hii platform utaona kuna chart. Ukibonyeza hichi alama cha hapa chini kuna chart, kitakuonyesha chart. Hichi cha kwanza ukikibonyeza kitakuonyesha pair, na hichi cha hapa kitakuonyesha order ambazo zimefunguka. Hichi hapa kitaonyesha story na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa leo tuishie kwanza hapo kwenye kuunga account. Nitakuja kuelekeza namna ya kutumia hii platform. Na kama itafunguka alafu ikafunguka hivi kama ilivyofunguka, itabidi uje kubonyeza hii alama ya menu hapa. Utakuja kubonyeza hii alama ya menu hapa ili kupata hiyo option. Na baada ya kubonyeza hiyo alama ya menu hapo kwenye kupata option, kubonyeza hiyo alama menu itakuleta sehemu kama hii. Pia hapa utahitajika kubonyeza hili eneo hapa. Baada ya kubonyeza hili eneo itakuleta tena hapa, utakuja kubonyeza hapa kwenye ku Hivyo hivyo. Kwa hiyo utabonyeza kwenye kuadd kama mara ya kwanza tulivyofanya, uta search hapo, utaandika XM kama kawaida na kama tulivyofanya mara ya kwanza. Baada ya kufanya hapo, utakuwa umeshaunga account yako kwa broker.